Transformation is what will take this country to the next level. Many people, many leaders, they are obsessed about the next election. We are concerned about the next generation. That is how we are going to move Kenya forward. So, uchaguzi itakuja siku yake na wananchi wa Kenya wataamua. Si namna hiyo? Lakini transformation ya nchi, we must think about it together. Hii sio mambo ya mrengo hii na mrengo hii na chama hii na chama ile, hapana. Hii ni mambo ya Kenya. So, mjipange. Hiyo kazi tunaanza, nilianza juzi. Barabara ndio hiyo tumeanzisha sasa kutoka hapa Rironi, nilikuwa hapo Kamandura juzi. The first 170 kilometers tuna dual hiyo barabara. Kutoka hapa Rironi tunatengeneza leni 4 juu ng'ambo hii, leni 4 kule chini kwa Mai Mahiu. Ikifika pale Naivasha tunapanua inakuwa leni 6 mpaka Nakuru. Ndio tuache hiyo msongamano. Hii barabara ya kwenda Ongata Rongai na Ngong next year tunafanya dual carriageway. Barabara ya kutoka Thika mpaka hapa Nairobi next year tunafanya dual carriageway. Tumesema tunataka kufanya dual carriageway kilomita 2500. Na tutafanya hiyo kupanua, kufungua Kenya ndio tuweze kusukuma mambo iende mbele. Tumeelewana jameni? Yes. Yes. Nawaomba. Hiyo ndio kazi mimi nilikuwa nawaitia. Muelewe where we are going. Na sijasema munipigie kura. Pigia mtu ako na akili na ako na mpango. Pigia yeye kura. Yes. Lakini sasa hiyo ni juu yako. Kila mtu akuja ajieleze hapo. Kila kiongozi apigiwe, aweke kwa mizani. Mtu asiongee tu hewa. Hapana. Mwambie, hebu tueleze wewe, hebu eleza sisi. Kenya unataka kupeleka wapi? Si tumeelewana? Yes. Every leader. That is how we are going. Let us compete on the basis of ideas, on a vision, on a program, on a manifesto, on an agenda. That is how Kenya is going to move forward. Tusishindane ati kwa ukabila ama kwa chuki ama kwa kugawanya watu. Hapana. Let us work together. So mimi nimemaliza mambo yangu mawili nilikuwa na nyinyi. Sasa turudi hii ya jukwaa.